Karibu Tuzo Online.
Ni sherehe za kukabidhiwa ubingwa JKT Tanzania ambao ndio mabingwa wa Championship kwa 2023 wakiwa wamepanda rasmi ligi kuu kwa msimu wa 2023-24 na lakini pia wale ambao wamecheza nao Transit Camp kwenye mchezo ambao umemalizika kwa sare ya mabao 2-2 wakiwa kwenye mstari pale pamoja na waamuzi, lakini pia ball boys ambao walikuwepo kwenye mchezo wa hii leo tayari kwa ajili ya kuanza sherehe za kukabidhiwa ubingwa JKT Tanzania ambaye amepanda ligi kuu sambamba na Kitayosce ya mkoani Tabora. Warembo hao wakiwa wanazipeleka medali kwa ajili ya bingwa kama unavyowatazama wakiwa wanatembea kwa madaha kweli kweli, kwenda kuziweka medali kwa ajili ya wale wanaohusika wote waweze kuvalishwa medali zao baada ya kufanya kazi kubwa kwelikweli. Msimu mzima walikuwa wakipambana kwa ajili ya kupata hiki ambacho wanaenda kukabidhiwa siku ya hii leo. Waamuzi ambao wamechezesha mchezo wa hii leo kati ya JKT Tanzania na Transit Camp nao wanapita hapo kwa ajili ya kuvalishwa medali kwa kile ambacho wamekifanya. Walikuwa na kazi ngumu kwelikweli, na mchezo ukitamatika kwa JKT Tanzania na Transit Camp wote kutoshana nguvu ya mabao 2-2. Mchezo wa hisani, mchezo maalum kwa ajili ya siku ya hii leo, na hao ni waamuzi ambao wameshiriki kwenye mchezo huu wakiwa wanavalishwa medali na Ali Mayai, mkurugenzi wa michezo ambaye anaikaimu hiyo nafasi, kwamba mmefanya kazi nzuri, tunashukuru, na medali inabaki kumbukumbu kwao kwamba walichezesha mchezo wa bingwa kukabidhiwa kombe lake la championship kwa mwaka 2022-23. Yes, na hawa ni mabingwa wa championship mwaka 2022-23 JKT Tanzania wakiwa wanaelekea kwa ajili ya kuvaa medali za kuonesha rasmi wao ndio mabingwa, na kwa mwaka huu wakiwa wamefuzu kwenda kwenye ligi kuu msimu unaofuata. Na hivi ndivyo ambavyo wachezaji pamoja na benchi la ufundi na viongozi mbalimbali ambao walikuwa na JKT Queens toka mwanzo mpaka mwisho, lakini captain yeye yuko mwishoni kabisa kule. Kama unavyojua yeye ndio atabaki kwa ajili ya kuchukua pia kombe na kuwakabidhi wenzake kwa ajili ya kusherehekea. Unaona namna hivyo wachezaji hao wakiwa wanapata medali zao na kuonesha kwamba sisi ndio mabingwa, wakiwa hapo kwenye bango hilo la Championship Champions JKT Tanzania. Walikuwepo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara wakashuka, lakini sasa ni rasmi wamerejea tena, na hili ni zoezi la kuendelea kuvalishwa kwao medali hapa katika uwanja wa Uhuru. Lakini pia kombe lao likiwa hapo mbele. Ni timu mbili ambazo zimekwisha panda msimu huu ambapo ni JKT Tanzania pamoja na Kitayosce ya mkoani Tabora. JKT akimaliza na alama 63, Kitayosce akiwa na alama 60, wakati Pamba akiwa kwenye nafasi ya tatu na alama 59. Na yeye atakwenda kucheza playoff kama ataweza kupanda ligi kuu, na ataanza kwa kupambana na Mashujaa ambaye alishika nafasi ya 4 kabla ya kwenda kupambana na yule ambaye atakuwa ameshindwa kwenye playoff ya ligi kuu, huku pia ambako tunajua wale wawili mwishoni kule kwenye nafasi ya 14 na 13 wanacheza playoff. Baada ya hapo wanaenda kukutana na yule ambaye anakuwa ameshinda kati ya Mashujaa pamoja na Pamba, na huyo ni kapteni wa JKT Tanzania akiwa ni wa mwisho hapo, na sasa anasubiri kukabidhiwa kombe. Huyo ndio mwali kwa msimu huu ambaye anaenda kukabidhiwa kwa JKT Tanzania na nahodha Akiwa anamsogelea katibu mkuu wa wizara na anampa mwali kwamba huyu hapa ambaye mmeupambania, na wanawapigiwa makofi JKT Tanzania kwamba mmepambana na mmefuzu. Wachezaji pia shamla shamla na furaha ikiwa kubwa kwelikweli. Nahodha anawapa wachezaji, hem, guseni huyo mwari, huyo mwari mmempambania. Kapteni anaonyesha vijana wenzake. Haya sasa, hao wanamzuka kweli kweli na shangwe hilo, wanaambiwa hao ndio mabingwa mwaka 2022 23 JKT Tanzania na mwari wao wakiwa wanasherehekea kweli kweli, furaha kubwa kwa ushindi ambao wameupata. Wamepata mwari lakini pia wamefuzu kwenda kushiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo kwao ni furaha mara mbili ya ubingwa, lakini pia kurudi kushiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Na kwa hivi sasa zoezi linalofuata ni kwenda kupiga picha na mgeni rasmi pale kwenye bango ambalo limeandaliwa kwa ajili yao JKT Tanzania, mabingwa wa championship, wachezaji pamoja na viongozi wakiwa wanaenda kuweka kumbukumbu na alama yao ya ubingwa ambao wameupata. Na unaona mwali anakaa mbele kabisa pale, wachezaji wote wakiwa wanamwangalia na nahodha anaona hapana, siwezi kukaa mbali na mwali, lakini pia wakiwa wamependeza na medali zao ambazo wamezipata siku ya hii leo. Hao ni ball boys ama ball kids. Wao wanatoa mkono tu wa shukurani kwa viongozi ambao wapo pale, lakini pia kama wanavyosikia maelekezo hayo wakipata picha
katika michezo mbalimbali na mashindano yetu. Championship League imekuwa ni sehemu yao